الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya 17 ya suratu Al-Maida, sura ya 5, ameanza aya hii kwa maneno yenye kutiliwa msisitizo na mkazo aliposema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Laqad, yani ameanza na lam kisha qad na qasam ambayo ni muqaddar, kusema laqad, ninaapa hakika wamekufuru wale ambao wamesema hakika Allah ndiye Masihi mwana wa Maryam. Wale waliosema maneno hayo wamekufuru. Wale waliosema kwamba Allah ndiye Masihi mwana wa Maryam, basi hawa wamekufuru. Wallahi laqad kafara alladhina qalu hadhihi almaqula, ninaapa kwa Allah hakika wamekufuru waliosema maneno haya. Wa haulai humun nasara, na hawa ni manasara kama ilivyokuja katika sura At-Tauba, waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, walisema mayahudi Uzairi ni mwana wa Allah, mwana wa Mungu. Waqalat an-nasara, na wakasema manasara al-masih ibn Allah, Masihi ni mwana wa Allah. Sasa wenye kusema kauli hii wamekufuru. Qatalahum Allah anna yufakun. Kaifa yakunu Allah, vipi atakuwa yeye Masihi ni Allah? Au vipi atakuwa Allah ni Masihi ibn Maryam? Na ibn Maryam ni makhluq, ni kiumbe. Mwana wa Maryam ni kiumbe na si muumba, na al-khaliq ni Allah azza wa jalla. Sasa vipi anakuwa muumba aliyemuumbwa, au kiumbe ndiye anakuwa muumba? Inakuwaje? Hili ni jambo mustahili kwa akili kama ilivyokuwa mustahili kisheria, jambo muhali. Akasema Ibn Maryam, akamnasibisha na mama yake kwa sababu hakuwa na baba. Isa hakuwa na baba, na hili ni katika miujiza yake Allah jalla wa ala alipomuumba Isa pasi na baba, kama vile alivyomuumba Adam bila ya kuwa na baba wala mama. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Hakika mfano wasifu wa Isa mbele za Allah ni kama mfano wa Adam. Kama ni muujiza, basi muujiza ni mkubwa zaidi ni kwa Adam. Adam hana baba hana mama, khalaqahu min turab, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba kutokana na udongo, kutokana na mchanga. Thumma qala lahu kun, kisha akauambia ule mchanga kuwa Adam, fayakun, nao ukawa pale. Kwa hiyo kama kuna muujiza, kama mtu aliyezaliwa kwa muujiza mkubwa au alipatikana kwa muujiza mkubwa zaidi, basi ni Adam, hana baba hana mama. Kama lao ingekuwa kuna kustahiki uungu, basi angekuwa nao Adam. Ta'ala Allahu amma yaqulu haula'i uluwan kabira. Na muujiza mwingine ni wa Hawa. Hawa baba yake ni Adam, hana mama. Kuzaliwa mtu au kupatikana mtu hana mama, basi muujiza wake ni mkubwa zaidi. Lakini hakuna yoyote katika hao aliyestahiki chembe ya uungu. Wote hao ni viumbe vya Allah jalla wa ala. Kwa hiyo wamekufuru wale ambao wamesema kwa hakika Allah ndiye Masihi mwana wa Maryam. Waliosema hivyo wamekufuru. Kisha anasema Allah, qul, waambie hao wenye kusema hayo, faman yamliku min Allahi shay'a, basi ni nani atamiliki kwa Allah kitu chochote? In arada an yuhlika almasiha ibn Maryam wa ummah, akitaka Allah kumwangamiza Masihi mwana wa Maryam na mama yake, nani anaweza kumiliki? Allahu akbar, hujjatun damigha. Man yamliku min Allahi shay'an in arada yuhlika almasiha ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Waambie basi ni nani atamiliki kwa Allah kitu chochote Akitaka Allah kumwangamiza Masihi mwana wa Maryam na mama yake na walio katika ardhi wote. Kwa hiyo Allah akiamua kuangamiza wote, hakuna atakayebaki na wala hakuna atakayemiliki kwa Allah kitu chochote. Je, kuna yeyote anaweza kumzuia Allah kwamba asifanye? Hakuna anayeweza kumzuia Allah. Walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma, na ni wa Allah ufalme wa mbinguni na ardhini na vilivyoko baina yao. Walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma, na ni wa Allah ufalme wa mbinguni na ardhini na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi na vilivyomo baina yao, kwa sababu yeye ndiye Rabbu samawati as-sab'i, kama alivyosema qul man rabbu samawati as-sab'i wa rabbul arshi al-azim. Yeye ndiye Mola anayemiliki ardhi zote saba na mbingu saba, wama bainahuma, na vilivyomo baina yao, baina ya mbingu na ardhi kuna makhluqati nyingi ajaib katika qudrati Allah, nyota kubwa kubwa na masayari, magalaxy kujua anga. Kuna vitu ambavyo la ya'lamuha illa Allah, viko juu ya anga vinaenea baina as-samai wal ardh. Wa ma bainahuma, na vilivyomo baina yao, baina ya mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba anavyotaka. Yakhluqu ma yasha, anaumba anavyotaka. Wa idha kana yakhluqu ma yasha faman alladhi yahjiru alayhi an yakhluqa shakhsan min ummin bila abin, ikiwa kwamba anaumba anavyotaka, basi ni nani ambaye anaweza kumzuia yeye kuumba mtu pasi na kuwa na baba, au kuumbwa mtu kuwa na mama kutokana na mama lakini hana baba? Faqad khalaqa Allahu Adama min la min abin la min ummin wala min abin, amemuumba Adam hakutokana na baba wala mama. Wa khalaqa Hawa min abin bila ummin, na amemuumba Hawa kutokana na baba bila ya kuwa na mama. Wa khalaqa Isa min ummin bila abin, na amemuumba Isa kutokana na mama pasi na baba. Wa khalaqa baqiyata albashar min ummin wa abin, na ameumba viumbe wote kutokana na baba na mama. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah juu ya kila kitu ni mwenye kuweza, juu ya kila kitu ni muweza, hashindwi, kwa sababu qudratuhu ni mutaalliqatun bil mumkinat, yale yenye kuwezekana yote Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenye kuweza, yale yenye kuwezekana kufanywa. Kwa hiyo aya hii inatupa wazi kabisa ukafiri wa mwenye kusema kuwa Allah ni Masihi mwana wa Maryam. Kwa hiyo hakuna shaka katika hilo kwamba wajua wale na sisi na hivi, au wapita njia hii na wale njia ile, sisi tumepita njia hii, lakini tuko sote tuelekea kumoja. La, ndani ya Qur'ani wazi, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam. Kadhalika anasema Allah, anaendelea kutupa habari kuhusiana ahlul kitabi au Mayahudi na Manasara, anasema waqalat alyahud wan nasara, na wamesema Mayahudi na Manasara. Waqalat alyahud wan nasara, na wamesema Mayahudi na Manasara, nahnu abna'u Allahi wa ahibba'uhu, sisi ni watoto wa Allah, sisi ni wana wa Allah, sisi ni watoto wa Allah na vipenzi vyake. Wamethubutu kusema hivyo. Na Mungu muabudu wa haki Allah wanamuita baba, e baba uliyeko mbinguni, wanamuita baba na wao ni watoto. Sasa wanasema sisi ni watoto wa Allah na ni vipenzi vyake, na si kweli, ni uongo. Sasa na kuibatilisha hoja hii, qala Allah ta'ala mufannidan da'wahu, akasema qul falima yu'adhibukum bidhunubikum, waambie kwa nini basi anawaadhibu kwa sababu ya dhambi zenu? Kwa nini mnahilikishwa? Na nyinyi ni wana wa Allah na ni vipenzi mapendwa nyinyi. Tangu lini kipenzi au mpenzi akaangamizwa na mpenzi wake? Wewe wapendwa, vipi uangamizwe? Vipi uadhibiwe? Falima yu'adhibukum bidhunubikum, basi kwa nini, waambie kwa nini anawaadhibu nyinyi, anawaadhibu kwa sababu ya dhambi zenu. Bal antum basharun mimman khalaq, bali nyinyi ni watu miongoni mwa aliowaumba. Nyinyi ni watu, si watoto wa Allah. Nyinyi ni watu miongoni mwa aliowaumba Allah tabaraka wa taala. Bal antum basharun mimman khalaq, bali nyinyi ni watu mimman khalaq, miongoni mwa aliowaumba. Yaghfiru liman yasha, Allah anamsamehe anayemtaka. Kwa hiyo mkiona kwamba mlichokifanya ni makosa mkaomba msamaha, Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe kumsamehe anayemtaka. Wa yu'adhibu man yasha, na anamuadhibu anayemtaka.
Lakini la yu'adhibu ahadan illa bidhanbin, hamwadhibu yoyote ila kwa dhambi. Waman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu dhulman wala hadma. Allah subhanahu wa ta'ala, walaysa bidhallamin lil'abid wama rabbuka bidhallamin lil'abid, hakuwa Mola wako ni mwenye kunasibishwa na kuwadhulumu waja. Wayuadhibu man yasha'u, na anamwadhibu anayemtaka. Walillahi mulku samawati wal ard, na ni wa Allah tu ufalme wa mbinguni na ardhini. Wama bainahuma, na vilivyomo baina yao. Wa ilayhi almasiru, na kwake yeye tu ni marejeo. Watu wote watarejeshwa kwa Allah jalla waala, kwa nguvu au kwa khiari. Wataka hutaki, utarudi, na njia ya kurudi ni kifo, lazima ufe. Lao ingekuwa ni jambo liko kwenye hiari ya wanadamu, ukawa uhai wauzwa, kwamba wewe ukikaribia kufa wanunua tena uhai waongeza, basi ungekufa maskini tu, hakuna angekubali kufa. Lakini ni jambo haliko katika uwezo wa mwanadamu. Tayari Allah tabaraka wa taala kataba almaut ala alkhalqi fakam, Allah tabaraka wa taala ameshaandika mauti kwa viumbe, basi ni wangapi amewatowesha katika dual, amewatowesha katika wafalme. Wako wapi kina Nimrod mfalme wa Babylon? Wapi? Wako wapi kina Alexander Macedoni, Iskandari? Yuko wapi Firaun na Kanaan na wengineo ambao malaku dunia tena wala waazalu, kama anavyosema al-Imam Ibn al-Wardi katika kalami yake, anasema amna Namrud wa Kanaan wa man malaka al-ardha wa walla wa azal. Yuko wapi Namrud? Nimrod mfalme wa Babylon alitawala karibu miaka 400 anatawala tu, lakini wakati wao ulikwenda ukafutika katika ardhi, wakaondoka duniani. Mafarao wako wapi tangu enzi hizo za kina Nabiullah Yaqub mpaka katika zama za Musa, mpaka Allah alipomilikisha Ramsesi Thani Firaun, wako wapi? Halaka alkullu, wote wameshaangamia. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Vyovyote utakavyokuwa wewe na nguvu nyingi na utawala mkubwa na mali nyingi, siha na afya na kuchunga masharti ya kula na mazoezi, ukajitibu vizuri, ukifika wakati utakukataa, hakuna atakayekubakisha katika ulimwengu, utaondoka. Na hiyo ndio njia. Wa ilaihi almasiru, na kwake yeye tu ndio marejeo. Watu wote watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Almasir yani almarji, marji'u alkhalaiq ila Allah wahda, marejeo ya viumbe ni kwa Allah peke yake. Ni muda tu haujafika, na muda ukifika tutaondoka sote katika ulimwengu, watakuja wengine mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Akiona sasa watu wangu washakwisha, khalas, dunia imeisha, khalas, kinachofuatia ni kufufuliwa sasa kwa ajili ya hisabu na watu walipwe kwa yale waliyotenda. Ehe, wewe fulani bin fulani, wewe sio fulani, wewe fulani, wewe umefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Madha amilta? Wa yawma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana. Wataulizwa mitume, falanasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin, wallahi tutawauliza wale ambao walipelekewa wao mitume na tutawauliza vile vile mitume. Haya, wewe ulikuja na risala, risala ilikujia, ehe, ilikuwaje? Hebu eleza habari yako. Faili lako lifunguliwe tangu umeingia kwenye huu ulimwengu, tangu ulipokuwa katika ni mukallaf baligh aqil, wajitambua, lichambuliwe moja baada ya jingine. Hili zuri haliweke hapa, hili baya liweke hapa, hili zuri liweke hapa, hili baya liweke hapa, moja baada ya nyingine. Ehe, haki za watu ulifanya vipi? Ulimfanyaje fulani? Ulisema nini kuhusu fulani? Yale ya umbea yote yana kapu lake. Hili ulisema, hili ulisema, hili ulisema, hili ulisema, hili ulisema, hili ulilifanya, hili ulifanya, ehe, utamlipa nini yule fulani? Ah, huna. Haya, tutachukua mema yako sasa tutampa yule. Mema yapungua tu, yameisha, tutachukua mabaya yake yule au mabaya yao wale tukuletea wewe. Haya, haki za Allah tabaraka wa taala tachambuliwa moja baada ya nyingine. Hata swala tunazoswali, fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, basi maangamivu wale wao wenye kuswali ambao swala zao wanazipuuza, wanaswali kwa upuuzi. Sikwambii wale ambao hawaswali kabisa, kwa sababu katika mambo, jambo la kwanza katika kutazamwa mbele ya Allah tabaraka wa taala ni as-sala. Jambo la kwanza, swala imekuwa nzuri, haya twende kwenye daftari jingine sasa. Swala imeharibika, mambo yote yashaharibika. Hapo ni kuzungumza kwa Waislamu eh. Haya, hivyo hivyo katika haki za watu, kitu cha kwanza ni dima, itahukumiwa kwa watu. Umemuua fulani, umemjeruhi fulani, Basi mambo yako namna hii. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala sayajzi kulla fa'ilin ma qad fa'al, atamlipa kila aliyefanya kila alichokifanya. Ama wale mushrikuna alladhina matu wa hum kuffarun, Allah subhanahu wa ta'ala fala yuqimu lahum yawm alqiyamati wazna, wao hawana masala ya mizani wala masala ya hisabu, ni moja kwa moja tu katika naru jahannam. Wa na'udhu billahi min dhalik. Lakini tufahamu kwamba wa ilayhi almasiru, vyovyote utakavyokuwa mbabe na kifua kikubwa, lakini wa ilayhi almasiru, kwake yeye tu ndio marejeo, tutarudi sote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mbabe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu ni mbabe, huyu haiwezekani, sote tunawezekana. Nasallallahu alayhi wasallam. Ya ahla alkitabi, enyi ahlul kitabi, yani mayahudi na manasara, enyi watu wa kitabu, qad jaakum rasuluna, hakika amewajieni nyinyi mtume wetu, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bayinu lakum ala fatratin min ar-rusuli, hali ya kuwabainishieni juu ya katiko la mitume, kukatika kule kwa ule utume. Ala fatratin min ar-rusul yubayinu lakum, hali ya kuwa anakubainishieni, yani hala kauni albayan, hali ya kuwa hiyo bayan huo ubainifu, ala fatratin min ar-rusul, juu ya katiko, juu ya muda wa kukatika utume, kwa sababu fatra ina maana ya inqita. An taqulu, msije mkasema ma jaana min bashirin wala nadhirin, hakutujilia sisi mwenye kutoa habari yoyote, mwenye kutoa habari njema wala yoyote mwenye kuonya. Ma jaana min bashirin wala nadhirin, msije mkasema maneno hayo eh? Min hii wanaitia irabu watu wa nahwu kwamba ni zaida lafdhan, min hii ni zaida lafdhan, lakini inazidi katika maana, inazidisha taukidi, kama wanavyoeleza watu wa balagha kwamba anna jamia alhurufi zaida tufidu tawkid, herufi zote zile za ziada zinafidisha taukidi, kwa sababu asli ma jaana bashirun wala nadhirun, hakutujia sisi mwonyaji, yani mwenye kutoa habari za furaha, habari njema yoyote, wala mwenye kutoa habari wala mwenye kuonya, mwonyaji yoyote. Kwa hiyo neno bashiru hapo lilipo ni fa'ilu marfu'un bi dhammatin muqaddaratin ala akhirih mana'a min dhuhuriha ishtighalu al-mahall biharakati harf al-jarr az-za'id fa'il. Ma ja'ana min bashirin wa min za'ida lafdhan, wa bashirun bashir ni fa'il marfu'un bi dhammatin muqaddara ala akhirih mana'a min dhuhuriha ishtighalu al-mahall biharakati harf al-jarr az-za'id. Sawa, ndio fa'il. Kuna faida gani ya kujua mara tutaja nahwu, irabu, mara Ibn Malik akasema? Naam, ni jambo lina faida. Huwezi kudiriki kufahamu maana sahihi ya Qur'ani kama ikiwa lugha ya Kiarabu haipo na kanuni zake. Kwa hiyo maadamu sisi tutasoma na walengo wa kwanza ni tulabu ilmi, basi kuwafahamisha zile mahali pa irabu ni jambo mutahatim. Na ukitaka kulijua hilo, wewe soma vitabu vya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, Allah mrehemu. Akisomesha nahwu ataweka nahwu, akisomesha tauhidi ataweka nahwu, akisomesha fiqh ataweka nahwu, akisomesha tafsiri nahwu. Vitabu vyake vyote viko hivyo, tafsiri yake na vitabu vyake vimejaa maneno haya, kuonyesha kwamba huwezi ukafahamu maana sahihi ikiwa nahwu kwako wewe ni mtihani, ni tatizo. Na hilo ni kweli, na kujua kwamba hii ni hali, huyu ni fa'il, huyu ni maf'ul, ndio unapata ile maana sahihi, unapata ile maana sahihi. Na lengo sikutaja kuzikoga nyoyo za watu kwamba nahwu kweli kweli, la, ni kujua maana sahihi za i'rab ili uweze kupata tarjama iliyokuwa sawa au tafsiri sahihi. Anasema antaqulu, ili msije mkasema ma jaana min bashirin, hakutujilia sisi yeyote mwenye kutoa habari njema, wala nadhirin, wala muonyaji yoyote. Faqad jaakum bashirun wa nadhirun, hakika amewajieni nyinyi mwenye kutoa habari njema na mwenye kuonya na muonyaji amewajilieni. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah juu ya kila kitu ni muweza. Sheikh Ibn Uthaymeen alipokuwa akitaja ile maana nansakh min ayatin au nunsiha, akaeleza kwamba pale min ni ya bayan, ma nansakh min ayatin, asema sio zaida, bal min ya bayan, ibainisha ile ma bali ismu shart wa asma'u shart kulluha mubhama, kwa hiyo ikaja min lil bayan. Akatoa ushahidi wa Ibn Malik, wazida fi nafi wa shibhihi fajar nakiratan kama li baghi min mafar, ikazidishwa katika nafi na mfano wake, ikajulisha nakira kama vile kusema ma li baghi min mafar. Faqad ja'akum bashirun wa nadhirun wallahu ala kulli shay'in qadir. Hapa atakueleza jambo gani? Atakueleza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama Ameletwa kwenye kipindi ambacho watu walikuwa wakihitajia risala, kwa sababu risala ilikatika kwa muda mrefu, mudatun tawila, muda mrefu hapakuwa na mtume. Kwa sababu hapo kale kabla ya Isa mitume waliotangulia nyuma, akifa nabii huyu aletwa nabii huyu, hasa kwa Bani Israili. Akija nabii huyu anakuja hivyo hivyo, akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu. Hakuna kipindi watu waliishi hawana mtume. Hapana umma ila alipita kwao mtume mwonyaji. Lakini baada ya Isa kurufaishwa na kuondolewa hapa duniani, sisi tunaamini, sisi Waislamu tuamini kwamba Isa mwana wa Maryam, huyo Yesu, Isa mwana wa Maryam, Masihi Isa hakufa wala hakuna aliyemuua. Qur'ani yatuambia kwamba Isa hakufa, si msalabani wala kwingineko, wala juu ya mti, wala hakutumbukia kisimani, wala hakunyongwa. Isa mwana wa Maryam walipotaka kumuua, Wayahudi walipotaka kumuua, basi alimnyanyua Allah tabaraka wa taala pale alipo, akampaza mbinguni, akampeleka mbinguni. Alafu yule msaliti unamuita Yuda Iskarioti akafananishwa na Isa, akapewa sura ya Isa. Wale walipokuja Mayahudi wana si ndio huyu, na yeye alikuwa ndo msaliti, alikuwa akipanga njama za Mayahudi kumfikia Isa. Sasa yule yule alikuwa akipanga njama zile ili aje auliwe Isa mwana wa Maryam, yule yule Allah akampa sura ya Isa mwana wa Maryam vile vile. Wakaja wakamvamia, jamani, sio mimi, wewe, wakamuua. Ndio Allah tabaraka wa taala katika sura An-Nisa anasema ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumuua wala hawakumsulubu, lakini alifananishwa kwao. Isa alikuwaje? Bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah alimnyanyua kwake na atarudi. Kwa imani ya Kiislamu, kwa mujibu wa Qur'an, Isa atarudi kabla ya kiyama, atarudi tena, hakufa hata siku moja. Kwa hiyo alipoambiwa inni mutawaffika, hakika mimi nitakutimizia muda wako, sababu alwafaa maana yake ni itmam, kutimiza. Mimi nitakutimizia muda wako, warafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru, na nitakunyanyua kwangu mimi na nitakutakasa na wale ambao wamekufuru, hawatakugusa wewe. Hiyo ndio imani sahihi ya Kiislamu kwa mujibu wa Qur'an na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atakisema kinyume na hivyo apingane na Qur'an. Kwa Isa ni mwana wa Maryam, si Mungu, na hakuuawa wala hakusulubiwa, bali Allah tabaraka wa taala amemnyanyua, amempeleka mbinguni. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Na atarudi kabla ya kusimama kiyama, atarudi Isa mwana wa Maryam. Kwa hiyo tulikuwa tunaelezea kwamba baada ya Isa mwana wa Maryam kunyanyuliwa kupelekwa mbinguni, tangu kipindi hicho Allah tabaraka wa taala hakuleta mtume yoyote, hakuna mtume aliyekuja baada ya Isa. Kwa hiyo yale baadhi ya maelezo kwamba Khalid bin Sinani na fulani na fulani walikuwa ni manabii ni maneno ya uongo. Baada ya Isa hakukuwa na mtume takriban miaka 600 mpaka kufika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inasemekana amezaliwa mwaka 571 ndio kuzaliwa kwake, tangu kuzaliwa Isa, na amepewa utume. Si kwamba alipopewa utume alipozaliwa tu akapewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya miaka 40 ndio akapewa utume. Kwa hiyo risala katika ardhi na wahi katika ardhi ukaja takriban baada ya miaka 600, na yeye ndiye mtume wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na risala yake ndio ya mwisho, hakuna risala nyingine. Na hata Isa atakapokuja atakuwa ni katika wafuasi wa dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwasuta na kuwatahariza wale waliomuita kwamba yeye ni Mungu au mwana wa Mungu. Kwa hiyo pale palipita katikati, palipita fatra, kukatika wahi, wakawa watu wanaishi lakini hakuna wahi. Palikuwa pana bakaya min ahli alkitab na watu ambao wanafuata mafunzo. Ndio maana akasema falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum, katika sura Hud. Kwa hiyo palibaki watu wachache pale kidogo, ndio kasikia hao kina Waraka bin Nawfal. Waraka bin Nawfal alikuwa ni Mwarabu, lakini kana mra'an qad tanassara fil jahiliya, alikuwa ni mtu anafuata dini ya Unasara, na wengine walifuata wakawa katika mila ya Ibrahim, wengine wamefuata Uyahudi, hivyo hivyo, lakini watu ni wachache, asilimia kubwa katika ulimwengu ikawa imeenea shirk. Na ndio maana kuna hadithi imekuja, fa inna Allah ta'ala nadhara ila ahli al-ardi famaqatahum arabahum wa ajamahum. Allah tabaraka wa taala aliwatazama watu ardhini akawachukia Waarabu wao na Waajemi wao, akawachukia kabisa, kwa sababu watu walikuwa katika shirki, liannahum laysu ala dini illa baqaya min ahli alkitab, hawakuwa katika dini isipokuwa wachache waliobakia katika watu wa kitabu. Katika zama hizo ambazo umma sasa unahitajia Mtu wa kuwaongoza na kuwakomboa kutoka kwenye giza hili akaletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili awatoe watu katika, na wale ahli kitabi nao wasimamishiwe hujja, waongozwe, wasije wakasema maja.